Kwa jina anaitwa Haji Ahmadi Mpanda, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Ulanga. Sisi wilaya hii tumefarijika sana kuona kwamba kutimia miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi kufanyika katika wilaya hii ya Ulanga katika mkoa wa Morogoro. Tumejiandaa kikamilifu ili kuhakikisha, na furaha tulionayo ni kwa sababu maadhimisho haya yanafanyika kwenye wilaya yetu kimkoa. Tumefanya PRA kwa ajili ya kualika watu kwa wingi ili waje wasikilize makubwa zaidi yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi mpaka sasa serikali yake inaaminika sehemu zote, hasa alichokifanya Mama Samia Suluhu kwa ajili ya kuleta maendeleo ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya Chama cha Mapinduzi, mpaka watu wakawa na imani kubwa na serikali yao ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mkutano mkuu uliofanyika tulipata uwepesi wa kuitangaza yale aliyoyafanya, ni kwa sababu tuligawiwa flashi. Zile flash tuliziweka kwenye makundi mbalimbali ya watu kwenye vijiwe ili kuangalia, kutoa ule usumbufu wa kutoa maelekezo au kusoma vile vitini tulivyopewa. Flash iliturahisishia kazi kuangalia yale mazuri aliyoyafanya Mama Samia Suluhu. Ni kwa sababu kwetu tulikuwa na tatizo ambalo lenyewe la kituo cha afya. Vituo vya afya vilikuwa viwili tu katika wilaya ya Ulanga. Lakini kwa juhudi ya Mama Samia Suluhu alitupatia fedha ya kutengeneza vituo viwili, ambacho kituo kimoja cha afya cha Ruaha ambacho kilikuwa kina share na kile cha Mwaya. Lakini tukapata tena kituo kingine cha afya katika kata ya Ilagua. Kufanya vituo viwili katika sekta hii ya afya. Sasa hivi tuna vituo visivyopungua vinne katika wilaya ya Ulanga. Kwa vile kwa upande wa afya kwa kweli tunamshukuru sana Mama Samia, ametufanyia mambo mazuri, msongamano ule umepungua kwa wagonjwa katika vituo hivi vya afya. Lakini ametuletea zahanati kwa kila kijiji. Sasa hivi kuna zahanati za hospitali ambazo zenyewe zinazowakilisha katika wilaya hii ya Ulanga. Kwa upande wa elimu, sasa hivi kila kata tumepata zile shule ambazo sasa hivi majengo ya sekondari kwa kila kata, na mambo mengine sasa hivi yanaendelea. Kuna kata mbili, kata ya Lukande na kata ya Ilonga, majengo yale yanaendelea kujengwa, na hali hii upande wa elimu kwa kweli ametuwezesha sana na amekiheshimisha sana Chama cha Mapinduzi. Na wananchi walivyokuta maendeleo yale wamesema mlikuwa na maana kubwa kabisa ya kumfanya sasa yeye kumtangaza mapema kuwa mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu kwa haya waliyoyaona aliyeyatekeleza. Maana mle mlikuwa mnaonyesha shughuli za umeme ambazo walizoendeleza, bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo hatua iliyofikia ilionyesha sasa njia sita zote sasa zinafanya kazi na zinaendelea, na ikaonyesha umeme tutaupata mpaka wengine utakuwa tumeugawa nchi nyingine. Haya tunasema ni makubwa zaidi, na tumewaambia watu waje wasikilize mambo makubwa zaidi aliyoyafanya Mama Samia Suluhu kwa ajili ya kuyaletea maendeleo nchi yetu Tanzania, na pamoja na hususan na yale aliyoyaleta Ulanga pekee